Mtazamaji wa Uhondo Online TV, kesho ndio kesho kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo baina ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo leo wanachama wa Young Africans hapa Dodoma wameondoka na gari ama costa kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya kesho kuingia uwanjani na kuishabikia timu yao ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Hapa nazungumza na wanachama hawa wa Yanga ambao wanaelekea Dar es Salaam, tusikie wana kipi cha kusema ama wana kauli gani dhidi ya Simba Sports Club kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Naam. Naam, naam.
Pengine unaipa kuambia wana Dodoma ambao pengine ni mashabiki wa Yanga kuhusu mechi ya kesho, tafadhali sana. Karibu.
Kwanza naitwa Leka Jimbo, naibu katibu wa tawi la Yanga Airport Dodoma na ndio kiongozi wa msafara huu. Kama unavyoona gari letu tunaondoka nayo kuelekea Dar es Salaam. Sisi tuna matumaini 70% ya kuwafunga Simba, kwa sababu wanasema siku zote alitangulia akatangulia. Wao wanaanza mipango, sisi tulishamkamilisha mipango yetu. Walifanya mipango kipindi kile wakachukua ubingwa mara 4 mfululizo, na sisi tumefanya mipango, sasa sisi tutachukua mara 5 mfululizo. Kwa hiyo tuna imani kabisa timu yetu, tuna imani na wachezaji wetu, tuna imani na technical bench na tuna imani na uongozi wa Engineer Hersi. Kwa hiyo tuna imani kabisa tarehe 19 kesho ikishafika muda wa saa 2, kuna watu utaambiwa wako Amana, kuna watu wengine wako Temeke, kuna watu wengine wako Muhimbili. Kwa hiyo na imani kabisa tunaondoka na ushindi.
Mmefunga Simba mara mechi ambazo zimepita mara kadhaa kabla ya mechi ya kesho. Maana ni kwamba kwa kesho wamejipanga kwamba wanafuta uteja. Maana tumesikia baadhi ya viongozi wa Simba, tumesikia pia kwa kocha wa Simba amezungumza kwamba miongoni mwa vitu ambavyo atakuwa ambavyo atatumia kwa kesho ni kufuta ule uteja ule kwa maana kwenu. Hamuoni kama kauli hii kama Simba kwa vizuri zaidi ya kwenu?
Walisema mara 2 mfululizo kwamba Simba na Yanga, Simba na Yanga, Yanga hawezi kumfunga Simba mara 2 mfululizo. Tukawafunga mara 2 mfululizo. Sasa tunarudia tena, hatuwafungi mara 2 mfululizo, tunawafunga mara 5 mfululizo.
Mzee kaka.
Yaani sasa hivi wakiingia tu shughuli wanayo. Yaani tuko vizuri, tumejipanga, tena tumejipanga sana kuanzia ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja.
Nje ya uwanja.
Kwa hiyo yani wakae wakijua ni kabisa ni siku ya tarehe 19, siku ya Jumamosi majira ya saa 11 lazima tuwafunge Simba. Alafu angalia mechi inachezwa saa 11. Tarehe ngapi?
Tarehe 19.
Mimi niko hapa leo.
Tarehe 19 nagawanyika.
Hapa.
Tarehe 11 nagawanyika.
Namba shufwa, namba shufwa hiyo.
Kwa maana hiyo yani mstari yani shakula kwao. Na mechi zote tunafunga Simba, tunafunga Simba mechi zote
Hiyo namba shufwa hiyo. Namba shufwa, namba shufwa yagawanyike.
tarehe hazigawanyiki.
Kesho kama ngapi hivi nadhani kama ngapi mtapiga?
Sisi tunahitaji ushindi. Pointi 3 ili tukae kileleni pale.
Okay.
Tukae kileleni kwa sababu wameshatuzidi mechi moja. Kwa hiyo sisi tunahitaji ushindi, tupate tukae kileleni, mechi yetu moja iliyobakia tumalizane nao, tuwepo sawa, tuanze kufukuzana.
Mwisho kabisa umepaswa kama mtapiga ndani na nje ya uwanja, nini maana yake? Nini maana kwa hiyo?
Tunaposema ndani na nje, yani
Nje kivipi?
Majungu, tuanza majungu kwanza.
mechi ni yao, mechi ni yao, sisi ni wageni, wao ndio wenyeji.
Wenyewe ndio wako nyumbani.
Ina maana tunasema tunapiga nje na ndani, ina maana wako uwanjani kwao wenyewe ndio tunawagonga, kwa hiyo tunawapiga kwao pale pale katika uwanja wao wa ugenini, pamoja ni uwanja wetu wote, lakini wao mechi hiyo ndio uwanja wao ugenini.
Tuanza majungu, majungu. Wana hosti, wana hosti.
Kwa hiyo tunawapiga pale pale uwanja wa Benjamin Mkapa mapema sana.
Mnakuja mechi ya kesho sasa kwa maana dhidi ya watani wenu Simba kwenye uwanja wa penye Mkapa pale kwa Paso pale, kwa Mkapa pale, Paso. Mimi nakwambia labda pengine labda mashabiki wa Yanga Dodoma hapa.
Sisi tumejiandaa vizuri, tunaenda kwa ajili ya matokeo. Sisi tunaenda kupata matokeo. Kwanza kwa ajili ya vile tukibanda umiza, najua wewe mgeni na mimi hujawahi kuniona. Lakini sisi hapa tumejiandaa kwa ajili ya kupata matokeo. Simba si hawezi kutufunga. Tumejiandaa vizuri, timu tunayo, uwezo wa kupata matokeo tunao.
Okay. Na unadhani maana wao wenyeji na kwamba wamewafunga mara mbili kule mfululizo, lakini ni kwamba wamejiandaa kwamba tumesikia kauli ya kocha akisema kwamba awamu hii wanafuta uteja kwa Yanga. Hali hii pengine haiwezi hofu kwa nini wana Yanga.
Kwanza umekosea, tumefunga mara tatu sio mara mbili.
Yeah.
Yaani wale kuwafunga mara mbili au mara ni uwezo wa timu yetu.
Waongezea.
Kwa hiyo sisi tunaenda kuwafunga tu, lazima. Kwa hiyo sisi tunaenda kupata matokeo, hatuendi kuangalia sura za watu. Tunaenda kuwafunga. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kama Yanga, tunaenda kuwapata matokeo kabisa. Na wajiandae kisaikolojia.
Na si kana kwamba tuna jezi moja, tuna nguo za kubadilisha.
Wakisema wanataka kupishana sisi, watapishana, watakula saba. Yaani bora wacheze kwa nidhamu, waje kwa nidhamu, wasije kwa maana kwamba wanataka kuja kupata matokeo, si tupishane nao. Tukipishana nao saba zinawahusu. Kwanza tuna hasira isha kufunga sita miaka ya nyuma, tunataka tusirudishe sita. Wakisema tunapishana nao, shauri yao bwana, mimi nawaonya mapema kabisa, waje kwa nidhamu na waje kwa adabu zote, wasipishane na Yanga. Yanga ni mashine nyingine kabisa, wasijaribu, tutawaua.
Okay. Pengine labda mwisho kabisa ni wachezaji ambao pengine ambao unaona kama watafanya kazi kubwa zaidi, wachezaji wangapi wa Yanga ambao tena watakuwa bora zaidi kwa kesho? Kesho ni mchezaji gani ambaye unadhani atafanya bora zaidi kwa kesho wa Yanga?
Watakayeanza namba moja kama
Akifanya zaidi unafikiri nani ambaye unamtegemea zaidi?
kwenye kufunga, Dube ataweka, Zikia ataweka, Pacome ataweka. Yaani wale wakisema waje kichwa kichwa wanakutana na 7. Usipate shida. Yaani sisi tuna timu ya kutosha.
Asante. Asante sana.
Wewe usiogope, mimi sina gari. Kwa hiyo tegemea sitawafunga wale. Hawatusumbui. Tuna mtu anaitwa Dube na atafunga kesho. Sema kwa anashindwa kufunga sasa hivi naona Mungu kamsaidia kakaa vizuri. Juzi timu ya taifa katupia. Kwa hiyo kesho atatupia. Bado kuna Ziki, kuna Pacome. Wale sisi tunao. Wala usipate shida. Kesho tunawaita wananchi wote waende kuangalia burudani kwa nguvu zao zote, waende kwa afya yao nzuri na watarudi salama. Yaani kesho wawe na uhakika kwamba wanaenda kupata matokeo, sio kwamba kwenda kuangalia sitakayotokea. Kesho ni matokeo yapo mbele zaidi. Si timu tunayo, hawana timu ya kutusumbua, hawana wana mchezaji mmoja Debora, timu nzima Debora, sisi tuna watu, kwa hiyo tunaenda kupata matokeo. Na kuahidi wewe mwandishi wa habari na mtangazaji hapa kuangalia kesho, angalia mechi kwa uhuru. Si kesho tunaenda kuchukua pointi 3.
Asante sana.
Asante.
Asante.
Naitwa Elezeli Sadru Mongole. Kwa kuongeza kuwa yani ni mgonjwa yupo OPD. Mgonjwa akishakuwa OPD kuna jukumu la kumpeleka wodini, afu baada ya hapo akifa unampeleka mochwari. Yani Simba yuko OPD, amekuja na ambulance, tunampeleka mochwari moja kwa moja. Sina majukumu zaidi ya hapo kwa sababu amekuja mgonjwa amezidiwa. Hiyo imeisha.